Bongo Trendy TV.
Niko na Yasuri pamoja na Ismail, ni washikaji kutoka Burundi. Hawa ni comedian wawili. Sasa nataka nipige nao story ukubwa wao nchini kwao Burundi, lakini pia na ukubwa wao ambao Tanzania wameweza kuteka soko, lakini pia wanazidi kujisanua. Niko nao wawili hapa, naomba nianze upande wangu wa kulia, alafu then nitakuja upande wangu wa kushoto. Mshue, inakuwaje?
Ya poa sana kabisa, na usalimu sana ndugu zangu hapo ya Bongo Trending, ya ni Yasoni Official, Yasoni Comedian. Mimi ni comedian wa Burundi na ni maana watu wengi sana wananifuatilia. Ni mtu ambaye huwa anafanya kazi vizuri, ni mtu ambaye huwa anapendwa sana. Si mimi mwenyewe tu, ya ni tunafanya kazi sana na watu wengi. Ila watu ambaye maalum sana saizi tunafanya nao kazi saizi ni ndugu yangu hapa Ismail Gasore.
Okay, let me back kwa Ismail. Inakuwaje Mshua?
Ya, salama mama.
Kama kawa.
Salama kabisa, kila kitu kiko poa, yani shwari.
Burundi anasemaje kwanza Burundi?
Burundi shwarita, mimi nakwambia.
Mbona kama mnamizuka sana Burundi?
Burundi. Sio mizuka bwana. Tanzania kuna joto. Lakini usiku chwa. Umekamatwa. Ukiwa Tanzania lazima uchemke.
Okay, baada ya kuingia Tanzania nowadays, Tanzania ndo hii hapa sasa.
Yeah.
Kitu gani kikubwa uko proud ya Tanzania baada ya kuingia?
Kwanza napenda Tanzania wanavyopokea watu. Tanzania watu ambao wana moyo wa kupokea watu, wana shauku ya kuona mgeni. Hicho kwanza kimenifurahisha mwanangu. Utashangaa mimi sijakula hotelini kwanza nifikie hapa. Nakula kwa ndugu zangu hapa Tanzania.
Why?
Kwa sababu ya roho nzuri yao mwanangu. Kiambia usinunue chips kuku njoo kwangu nimekupikia. Ambia mama nimefika. Umeona? Kwa Tanzania watu ambao wana mapokezi mazuri, Tanzania wanapenda wageni. Yaani Tanzania yani ni furaha tele yani. Ndio ambacho nimependa sana
Big time. Kwa wewe toka nchini Tanzania, ukitoa ukarimu wa Tanzania lakini pia kukaribisha masuala ya msosi, kitu gani kingine ambacho umekuona Tanzania kipo ambacho watu wengi hawakifahamu labda na umekuwa proud lakini pia unasema yes, Tanzania ni bonge la nchi au ni nchi ambayo nzuri sana?
Kikweli Tanzania nilipendea kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo huwa kikweli ina movement sana. Yaani ina changamoto nyingi kabisa, unaona? Ya, na ni watu ambao huwa yani wanafanya mambo yao, wanajali mambo yao sana. Yaani watu ambao huwa wanasapotiana sana. Unaona? Yaani kitu ambacho mimi nimefurahia zaidi, unaona? Na ule umoja wao, unaona? Kikweli mimi nimefika usiku. Ya, kwa sababu ndege imenifikisha, yani nimefika usiku kabisa kutumia kwa ndege kwa sababu ati tumekuja jana sisi.
Na mlitoa lini Bongo? Bongo mlikuja lini?
Yeah, so by the way kikweli mimi Tanzania nimependa sana kwa sababu ni nchi ambayo ina mapenzi, yeah, na ina umoja kweli. Yeah.
Big time. Tanzania ni nchi ambayo ina mapenzi lakini pia ina umoja. Nowadays imetoka nchini kwenu Burundi kuja Tanzania. Nyinyi ni comedian, mko wawili. Kwa ujumla kundi lenu linaitwaje?
Kiujumla hapa sisi sio kusema tuna kundi, lakini sisi ni watu ambao tuko kama colleague kwenye kazi. Unaona, mimi nasemaga Sorry Comedy yana ya Sony Official, lakini sote hapa tuko katika familia moja. Yaani penye alipo mimi nipo, penye nipo yeye alipo. Ya, sisi hapa ni familia moja, lakini tuna hali tofauti. Ya, kwa hiyo hapa hakuna cha kusema huyu kuna huku, lakini sisi sote hapa ni familia moja, tunafanya kazi moja na tunasapotiana kimoja. Ya.
Burundi wakiangalia nyinyi wawili, picha gani kubwa ambayo Burundi waga na kwa proud na nyinyi?
First of all sisi wawili hapa Burundi ni kwamba tuna picha kuinua nchi yetu. Maana hata kwa sasa sio hata kujiproud ama nini, ukifika Burundi uliza makomedian watu, lazima picha kwanza itakuwa ni Ismail Gasore ya Sony Official.
Big time.
Umeona? Ya. Yaani hata ukienda kwenye Google mwanangu, andika tu comedian from Burundi, lazima utapata hizi picha mbili hapa. Unaona? Ya, ndio hivyo kabisa. Yaani ukituona sisi hapo umeona Burundi.
Big time. Nikiona nyinyi naona Burundi. Industry ya Burundi ya comedian iko vipi?
Industry ya comedy in Burundi sasa hivi kikweli viko vinakuja kwa sababu enzi zile za kile kipindi comedian ilikuwa haijakuwa na powerful, ilikuwa bado haijakuwa na nguvu nyingi, unaona. Lakini sasa hivi tunashukuru Mungu kwa sababu sisi yani tushaelewa comedy ni nini, unaona, kwa sababu tukienda kufafanua comedy, comedy ni dawa, yani ni kama vile ni tiba, unaona, kama una stress zako, unaona, kama una stress zako fulani, ukiangalia comedy lazima utafurahi sana. Sasa ndio maana tumekuja hapa TZ ili tufanye mambo mazuri, unaona, tujiunge kabisa na comedian, unaona, ili tufanye kazi ili nchi zote hizi zisonge mbele, unaona. Yeah, sisi tusonge mbele na watu wengine wasonge mbele kupitia nini, kazi ya comedy, unaona. Yeah, ndio maana sasa tuko hapa sasa TZ.
Big time. Nikiangalia ni account yenu ya YouTube, naona kazi zenu zinatembea sana by the way. Industry yenu kule watu wa Burundi wamepokea vizuri, ni kwamba watu wanaitika katika mashow yenu, lakini pia kwenye comedy zenu watu wanaitika vizuri kwenye viewers wa YouTube.
Ya kikweli tukifanya mashow mara nyingi sana tunapata watu wengi. Watu kibao kabisa, unaona, kwa sababu tumeshatengeneza jina kule. Yeah, tumeshainua comedy ya Burundi, unaona. Yeah, hii ni nchi yetu tunaipenda sana, ndio maana sasa hivi tunapiganisha sisi Unaona, tunapiganisha sio TZ tu, sio TZ tu tutakwenda, tutasonga kabisa East Africa, unaona? Yeah, tutasonga sana, ndio maana ndio idea tuko nayo sisi. Unaona? Kikweli mimi nashukuru sana kwa sababu saizi watu wengi wanafuatilia comedy. Yeah, yes.
Big time, big time. Kwako Ismail, Burundi ni mchekeshaji gani wa Tanzania ambaye anapendwa sana na watu wa Burundi?
Kwanza ningependa kusema kwamba comedy ya Tanzania ni comedy ambayo imekuwa developed yani hata miaka mingi, many years ago. Ni kwamba kuna hata pia ma comedians hapa, mimi sikufichwa, wametu inspire long time. Unaona?
Wakina nani hao?
Tukijaribu kuangalia kina Joti, kwanza Joti ni my role model mwanangu. Joti is the big legend. Yani Burundi kabisa ukiuliza comedian Joti anaonekana. Ukiuliza wakina Tin White, wakina Kingwendu, unaona? Ukiuliza wakina hasa kwa siku hizi kuna Dogo Sele, unaona? Wapo wengi wanajulikana kule mwanangu.
Wawili wa jamaa.
Yeah, wapo wengi sana.
Yeah, kikweli wapo wengi kabisa.
Comedian wako wengi sana wanajulikana Burundi. Yeah.
Big time. Ukimtoa Joti, ni comedian gani mwingine anapata airtime sana kubwa kule kwa nchini Burundi?
Kwa hapa TZ. Mbo kikweli wote wanaweza. Yeah, wote wanaweza kabisa yani. Yeah, wote wanaweza, mimi nawakubali. Yeah, kwa sababu unajua kama ukubali mwenzako na hautofika. Kwanza jikubali wewe afu kubali mwenzako. Unaona, kwa sababu kusema tu ukubali mwenzako hujajikubali hutofika. Jikubali kwanza mwenyewe binafsi sawa, afu ndio utakubali mwenzako, unaona? Kikweli mimi nakubali sana. Yeah, na yani na support kazi zao na nazipenda sana.
Okay.
Yeah.
Big time. Mmetua Bongo. Bongo kitu gani kikubwa ambacho kimewaleta, let's say? Mna dhumuni gani kuja Bongo? Labda project zipi ambazo zimefanya ziwalete Bongo mje kufanya kazi, let's say?
Ndio. Kitu kikubwa ambacho kimefanya sisi tutoe Bongo ni tumekuja kikazi. Unaona, tumekuja kikazi, tumekuja kama wanafamilia ili tujaribu kuungana. Ya, unaona? Sababu leo mimi niko hapa, alhamdulillah ma comedians hapa wametupokea, Mungu awajalie kabisa na Mungu awazidishie, unaona. Na sisi tuna imani pia kesho tunawaita kwetu, wallahi tutapokea kwa mapokezi mazuri kama kawaida. Tumekuja hapa kikazi na imani tutafanya kazi kubwa ambayo pia Burundi itapendwa na Tanzania itapendwa, East Africa itapendwa. Ya, kabisa.
Labda wanitajie project zenu tatu kubwa ambazo mmezilenga kufanya, lakini pia uniorodheshe labda wasanii wakubwa ambao mmelingana project kufanya nao hivi karibuni.
Yeah, kikweli saa hizi tuna ya project ambayo tuko nayo, sawa, nimekwambia awali, sawa. Tumekuja kutengeneza comedy, sawa. Yaani tumekuja kufanya comedy yetu sisi ya Burundi, yani pote ifike. Isi Burundi tu, either Rwanda tu hapa, pote ifike East Africa, unaona? Yeah, kikweli tumekuja kwanza kuweza kuigiza na comedian wa huko. Sawa, hiyo ni nani ya kwanza. Alafu ya pili tumetaka tu yani comedy isijibane nafasi moja. Sawa, tufanye hichi kitu ili tufike mbali kabisa. Sisi tufike mbali na wengine wafike mbali.
Big time.
Unaona?
Time, nice.
Yeah, mengine kama ikitokea tushukuru Mungu, lakini malengo yetu ni kutaka tuweke vipaji vyetu vifike mbali kabisa. Si Burundi tu, either TZ tu, either Kenya, yani East Africa. Ismail Kasura aliongea ya mambo kama hayo.
Big time, big time. Stories kwa nyingi. Project mmejipanga nazo. Nowadays kuna zile cheka tu kwenda kule Kenya, kuna chat show. Burundi ipo kitu kama hichi?
Yeah, nadhani acha ndugu yangu ajibie hapo.
Burundi ipo ngoma hii kama hii mzee?
Burundi tuna hizi ngoma na zipo nyingi, unaona, zipo nyingi. Ukiangalia tunazokuwa na Mabuja Lol, tuna Abuja Lol, tuna there are so many, there are so many. Tunafanya hata matours nyingine mikoani tofauti, unaona. Ya Burundi tuna hizo bongo, ya na tuna imani kwamba after kufanya kazi hapa na Watanzania, after ndio ambao tutawa invite sasa kuja sasa tunapiga nao kule Bongo, yani tunasakata ngoma.
Wa Burundi wanaelewa Kiswahili vizuri?
Wanaelewa mwanangu, wanaelewa.
Why not? Kwa nataka nifahamu kwa nini pia nyinyi.
MC Pilipili tushakuwa naye.
Acha masiara.
Ya, tushakuwa naye Burundi na alipiga kabisa akachekesha, yani akavunja mbavu.
Acha masiara.
Ya, alikuwa mwaka 2007.
Kavunja kabisa ambavyo kasha kavunja.
Unaona? Hebu tuonyesha super glue. Super glue ndo.
Kibanio.
Kale kakubali hivi. Unaona?
Labda kama hivi labda imepasuka kidogo afu unaweka inahitaji
Unaona kama imepasuka afu una.
Ndio Super Grow.
ndio super glue hivyo hivyo. Ni super glue Kiingereza hicho.
Sasa super glue hiyo. Unaona? Na imevunja vunja watu mbao mpaka tunajua super glue.
Sasa sawa, challenge inakuja vipi kwamba nikiangalia comedy zenu nyinyi mnazungumza Kiburundi, why not mseka hata pale basi kile translate ile ama captions za Kiswahili?
Kirundi yani.
Ndio. No, hizo zipo sometimes tunaigiza sisi. Ya, lakini tunajifocus kwa Kirundi kwa sababu unajua wanakuambia mtu lazima kwanza utengeneze nyumbani, mazingira ya nyumbani, sawa? Kikweli tunashukuru Mungu kwa sababu Burundi tunafahamika kweli. Kwa sababu kwa comedian Burundi sisi tuko wa kwanza wa kwanza.
Hivi Burundi kuna online channel?
Unaona?
Zipo nyingi sana kitambo, zipo nyingi kabisa. Unaona, yes.
Zinashinda Bongo?
Mbo, siwezi nikasema zinashinda lakini zipo. Zipo. Siwezi nikasema zinashinda. Yes.
Noma bwana, huko ni dili. Bongo Trend bila hatari.
Okay, big time, big, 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 yeah, .com, Bongo Trend, habari ya mjini, siku hizi wanatuita wajanja wa town. Sasa haya ndio tushaingia Bongo mzee. Bongo kuna visanga vingi wazangu, kuna mambo mengi sana. Star gani wa kike ambaye anakuvutia unatamani ungekuwa naye baada ya kuja Bongo ya?
Mwanamke. Yani hapo kuna demu mmoja ambaye nikimcheki, aisee nasikia namtaka. Yaani simtaki vingine, unaelewa nini? Unaelewa kitu gani? Unaelewa kitu gani? Sasa demu si mwingine. Jamani nimtaje?
Aje.
Gasore nimtaje? Ngoja nitapata namba yake ya simu.
Nakupa namba yake.
Unaniahidi kweli?
Wallahi nakuahidi.
Niahidi. Huyu mwanamke si mwingine. Jamani, nasikia taibu.
Demu gani wewe?
Nimseme nisimseme?
Mseme.
Sweli. Sasa tumeongea, wewe nisemee, mnambilie.
Mseme demu gani ambaye anamkubali wa kike?
Yule nimkubali sana.
Mwanangu hapa ndio ambaye anakubali na namhitaji, si mwingine mwenye ladha yake sukari. Jamani, Zuchu kwa wapi wewe? Umenitoa roho. Alafu Zuchu unaimba sukari mpaka nikosa sukari Bujumbura. I love you Zuchu. Njoo hapa nakuhitaji. I love you the way. Alafu Zuchu. Mwanangu mtoto mzuri umekaa poa. Kwani WCB nitafikaje kule?
Unataka ukamtolee mahali Zuchu?
Mimi Zuchu mimi niko tayari. Mimi nitakupa crown ana V8 na yeye.
Utampa crown Zuchu?
Lakini namna noma Zuchu mimi nitakupa mapenzi mpaka unajisahau. Mtoto nakupa ladha ya Kiburundi. Mpaka unachanganyikiwa.
Zuchu utampa maradha Kiburundi.
Ya Kiburundi. Zuchu, I love you. Oh my God.
Utampeleka Bunjura.
Nitaku Bujumbura mwanangu. Nitakupeleka Bujumbura Zuchu. Utakula maharage ya Bujumbura mwanangu. Mimi nakwambia, afu mtu mkali.
Mimi mtu ambaye binti ambaye nakubali kweli hapa, napenda sauti yake sana. Hata akiimba na furaha inanivutia. Nilimpenda sana huyu mwanamke. Ya, lakini jamani, nimseme jamani.
Seme.
Huyo si mwingine. Namkubali Nandy.
Penda sana nani?
I say, baby I love you.
Kwa hiyo unaweza ukampindua Billnass pale.
Billnass yule tunajua na yule ataniachia tu kwa sababu unajua jamani kaka mimi nakuheshimu lakini binti ninamkubali sana.
Sasa umeona?
Kwa Burundi huenda ukawakilisha kidedea bwana, ukatoka na Nandy.
Nandy kikweli sasa nikatokana kwa sababu namkubali. Ni binti ambaye ana sauti nzuri. Kaka Billnass wewe ni ndugu yangu. Utaniachia.
Jamaa amekuja kwa ndege hapa. Atarudi Bujumbura kamseleleko. Wanauliza Billnass amefuata nini kwa Nandy? Sasa wewe utarudi kimseleleko mwanangu.
Umviriza Gasore, ivyo nivyo ukunda kabisa, nivyo shoko. Umviriza, urabona? Nandy namukunda cyane kuko ni umukobwa.
Bana, mko ni serious bana.
No, umviriza.
Msije kama mnatuchanganya hapa, mchukana na Nandy wetu hapa na Zuchu.
Hapo naongea Kirundi kwa sababu unajua tusiongee Kiswahili, Kirundi kinahitajika. Sometimes tuongee Kirundi kwa sababu sisi Warundi mzee. Lakini ya mambo kama hayo ni vizuri sana.
Hivi kuna peji gani kubwa ya udaku kule Burundi ambayo mnaikubali? Yaani kwa Burundi kuna peji ya udaku yote ambayo kubwa
Hey, peji ziko nyingi ambazo tunakubali mwanangu.
za udaku kwa nchi ya kwenu, lakini sio kwa kibongo.
Ndio umbea. Zipo nyingi mwanangu. Kuna Mange Kimambi. Alafu huyo umbea sana Mange Kimambi. Kuna Juma Lokole mwanangu. Juma Lokole.
Burundi wanasemaje juu ya Juma Lokole?
Juma Lokole ni mbea anajulikana.
Burundi wanamkubali Juma Lokole.
Ni mbea mpaka anapitiza mwanangu.
Yes, of course, sawa, tumepiga story nyingi. Mimi binafsi nimeenjoy kuwa na nyinyi, lakini pia mmenichekesha by the way. Labda mtu akitaka kuwapata pengine na chochote ambacho mnaweza kuambia Tanzania juu ya platform yenu, lakini pia kuonyesha kwamba mnapatikana kupitia peji zipi zenu za mitandao ya kijamii.
Ndio. Kikweli mimi labda ningependa kuambia Watanzania, sawa. Tanzania kikweli tukishikamana tutafika mbali sana. Ya tukishikamana tutafanya mambo mazuri sana kwenye hii Afrika yetu sisi, unaona. Unajua Afrika nzuri sana, tuna mapenzi, unaona. Ya kikweli mimi vizuri vizuri kwenye YouTube, kwenye channel yangu ya YouTube ni Yason Official. Yason Official yani hapo naipata vizuri kabisa. Instagram ni hivyo hivyo, kwenye page yangu ya Facebook ni hivyo hivyo, Twitter ni hivyo hivyo kabisa yani. Ukisearch hapo unaipata vizuri na Ismail Gasore Comedian ukiandika vile vile unampata kwenye channel ya YouTube. Kikweli jamani, tusapotiane sana. Piga subscribe pote kabisa, unaona, kwa sababu kama wewe uko yani hukuniunga mkono katika kazi zangu sitafika popote, unaona, lakini ukiniunga mkono kabisa nitafika mbali na tutafanya mambo mazuri sana kwenye nchi zetu zote hizi hapa East Africa yani. Yeah.
Okay, big time. Manager Abu ambaye umewaleta washikaji kutoka Burundi kuja Tanzania, lolote la kuambia Tanzania jinsi ya kuwapa support vijana kama hawa ambao wanakuja kutafuta platform kubwa.
Wetu sana jamaa.
Manager.
Big time.
Yes, manager wetu huyu hapa.
Yaani ni kwamba kwa kweli hao jamaa niliwapenda before jinsi walivyokuwa wanafanya kazi, nikaamua niwaite Tanzania ili waje kukuza vipaji vyao ili waweze kusonga mbele, kwa sababu niliona jinsi wanavyochekesha kule kwao. Tulienda kuzindua movie, lakini nikaona kazi wanazofanya ni kubwa sana. Nikajiuliza kwa nini siweza kuwaita Tanzania waje ili waweze kukuza vipaji vyao. Ndio nikaamua kuwaleta wapi? Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli kazi zao ni nzuri. Kesho wataingia location, wataanza kushuti na nimewapokea kwa mikono miwili kama Watanzania, kwa sababu Watanzania sisi tuna upendo. Nimewapokea kwa mikono miwili ili waweze kufanya kazi pamoja. Ya, ndio hicho muhimu. Kikubwa tu ni kuwafuatilia na kufuatilia Bongo Trending wanavyofanya kazi vizuri, kwa sababu nyewe mkiangalia sasa hivi Instagram mmeiteka vizuri kwa kweli. Kwa hiyo ni kwamba tunawapenda sana, tunawapenda pia na Watanzania. Karibu sana, mjisikie mko huru. Haya.
Okay, big time. Huyu ni jamaa ambaye aliwaleta washikaji wawili kutoka Burundi kuja kufanya platform, kuja kufanya comedian, lakini pia kuongeza platform yao Tanzania, lakini pia kufungua milango pia, pengine we never know waigizaji wa Tanzania wakapata soko kubwa sana kupitia hawa washikaji kule nchini Burundi, lakini pia ikawa ni fursa kwa hawa jamaa kufanya poa kabisa hapa Tanzania. Hii ni Bongo Trend TV. Behind of the camera iko Mnyamwezi kabisa. Siku zote kuna mtaga Patrick Mtunoma na nusu. Tajiri kabisa, au sio? Tajiri wa mahaba, Manager Brown Kasamalu Casanova, tajiri wa kuwa na pesa nyingi na pesa nyingi mpaka benki nazisahau.
Bongo Trendy TV.